Tuko pamoja? Mikono, miguu na uso ndio vitu vinavyosumbuka au ndio vitu ambavyo vinafunga watu, alafu maisha yao yanakuwa ni maisha ya utata. Haleluya. Nataka nizungumze na watu hapa wiki hii, mwambie mwenzako wiki hii tunashughulikia mambo matatu.
Wiki hii. Yes.
Jambo la kwanza tunashughulikia miguu. Hamjashangilia, ngoja niache. Jambo la kwanza tunashughulikia miguu na tunashughulikia Jumatano. Hamjashangilia, kumbe hamjanielewa. Jumatano saa 9 tunaanza kufanya maombi ya kushughulika na miguu yako. Kila mahali utakapokanyaga uone milango ya baraka ikifunguka.
Yes, amina baba.
Kila milango ya baraka ifunguke kwako.
Amen.
Ijumaa tunashughulikia mikono. Mikono ni Ijumaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ijumaa tunashughulikia mikono. Ijumaa tunashughulikia mikono.
Yes.
Jumapili tunashughulikia uso na macho yako.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hatukuachi bure. Jumapili ndio fainali.
Amen.
Mwambie mwenzako Jumapili ndio fainali.
Jumapili ndio final.
Sasa Jumapili hiyo hatuachi mtoto nyuma, hatuachi mwanaume nyuma, hatuachi bibi nyuma, hatuachi watoto nyuma.
Yes, amina, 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 amina.
Tunavuka na vya kwetu Jumapili hiyo hiyo.
Yes, amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakayeshiriki maombi ya Jumatano, akauze maombi ya Ijumaa, akauze maombi ya Jumapili, asiache hata jirani yake, asiache hata mfanyakazi wake.
Yes. Yes, amina. Yes, amina.
Hivi wanangu, mnajua kuna wafanyakazi wengine wachawi?
Ndio.
Hivi mnaelewa?
Ndio baba.
Unaweza kafanya kazi ndani kanakuwa ni kachawi, alafu kanafunga kila kitu.
Ndio. Yes.
Haya, na huyo amemleta tena. Aise, Yesu huyu Bwana. Chukua tukio.
Saidieni watendakazi.
Huyu Yesu kwa kweli mwache. Baba unafanya kazi unatoka hapa saa 1 usini. Yaani unafanya kazi leo. Haleluya.
Amen.
Acha Yesu mtenda miujiza atende miujiza leo. Acha Yesu mtenda miujiza atende miujiza leo. Yasiyowezekana yakawezekane.
Yes, amina.
Yasiyowezekana yakawezekane.
Yes, amina.
Yasiyowezekana yakawezekane.
Yes, amina.
Yasiyowezekana yakawezekane. Pigia Yesu makofi makubwa kwa Bwana.
Yes, amina. Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Watakuweza kama bado uko mitaani, lakini ukikanyaga hapa kwenye madhabahu, waliokushindilia watashindilia wao, waliokuwa watakufa wao.
Ndio. Ndio. Yes. Yes, amina.
Mweke hapo hapo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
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 Uponyaji ni saa hiyo hiyo, aturudi kesho.
Ndio.
Hata sasa nataka huyu asimame. Yaani zidi kesho.
Yes.
Amina.
Yes, amina.
Yeye nadhani kufunga maombi ya kukemea ni saa hiyo hiyo.
Amina.
Amina. Yaani kutamka ni kuzungumza. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutamkia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Baba, kuanzia sasa wewe ni mzima. Simama, ninakufungua sanda, ninafungua miguu yako, nafungua mikono yako, nafungua uso wako.
Yes. Yes.
Simama, uko huru.
Yes.
1, 2, 3, efata. Simama. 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 Simama, uko huru, simama. Haya, simama, 1, 2, 3, simama. Huyo anasimama. Huyo anasimama. Huyo anasimama. Huyo anasimama, simama. Huyo anasimama, simama. Huyo anasimama, simama. Mfungue sana, fungua, fungua. Huyo anasimama, simama. Waliomleta amebebwa. Simama kwa mamlaka. Simama kwa jina la Yesu. Waliomleta amebebwa. Anasimama tata. Simama kuanzia sasa. Usimshike, usimshike. Simama kuanzia saa hii. 1, 2, 3. Umesimama, uko huru kwa damu yenye nguvu ya uzima. Inakutamkia uzima na ukombozi mwanangu.
Yes, amina. Yes, amina.
Umepona.
Yes.
Umepona. Umepona. Uponyaji ni sahihi, usimshike.
Yes.
Uponyaji ni sahihi. Uponyaji ni sahihi. Uponyaji ni sahihi.
Uponyaji ni saa hii. Uponyaji ni saa hii. Uponyaji ni saa hii.
Yes, amina Baba.
Simama tena kwa mamlaka aliyopewa na Mungu Baba.
Yes.
Simama katika jina la Yesu aliye hai.
Amina Baba.
Simama.
Ndio.
Simama tena.
Ndio Baba.
Simama tena, usimshike, nataka asimame. Usimshike, nataka asimame. Haya, simama tena kama katika goli. Simama tena. Uponyaji sasa, sio asubuhi, sio jioni. Sio mpaka tufunge na tuombe. Sio mpaka tuende kwenye. Simama vizuri. Nyosha mikono kwa juu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa sababu niko huru, nimefunguliwa, nimepona katika jina la Yesu. You are free, uko huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yesu amekuponya. Yesu amekutetea katika jina la Yesu. Amen. Tatasema yuko huru. Mungu akubariki sana.
Yes.
Kwenye madhabahu nashughulika, nimejiondoa kwa sadaka, nimepanda sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Baba, nimepanda sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Baba.
Najiondoa kwenye madhabahu, nashughulika, najiondoa kwa sadaka, nimepanda sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Baba, nimepanda sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Baba.
Kuanzia leo jina langu limebadilika, nimebadilisha jina langu lililokuwa linaonekana kwenye madhabahu za kiganga, madhabahu.
Kuanzia leo jina langu limebadilika, nimebadilisha jina langu lililokuwa linaonekana kwenye madhabahu kiganga.
Akashuke kwenye kifaa hiki nikafanye kazi ya kiroho, nikafunguliwe kila maeneo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na chia neema katika mikono yangu hii, neema na baraka katika neema ya kibali kwa damu utukufu, nguvu ya uzima, baraka na nguvu ya kibali kwako kwa utukufu. Kisha kwamba unaondoka, natamka baraka katika kifaa hiki, ninaachia neema na Mungu Baba kwako kwa kibali cha Baba na nguvu ya uzima. Natamka baraka, natamka nguvu ya kibali kwa mamlaka ya nguvu Baba kwako kwa utukufu wa Baba na nguvu ya uzima, damu yenye nguvu ya uzima na ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Upepo wa Roho Mtakatifu. Moja, mbili, nipe maji haya. Tatu, inakuondoa kwa maji ya utakaso kuanzia sasa. Yapige kelele, yatomoke kwako kuanzia sasa. Pepo, chomoka ndani yao kuanzia sasa. Mwanangu nakufungua kuanzia leo. Fire! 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 Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Yes. Piga kelele! Yes. Piga kelele! Yes. Piga kelele! Yes. Piga kelele kama mbwa! Kama mbwa! Kama mbwa! Kama mbwa! Kama mbwa! Kama mbwa! Fire! Fire! Hayo maji bado na maji mengine. Pokea nguvu ya Mungu kwako. Yes. Fire! Yes. Fire! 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 Tapika! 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 Hizo agano tapika! Tapika agano hizo! Tapika mairizi yao! Tapika mairizi yao! Tapika mairizi yao! Natuma nguvu ya kutapika! Natuma nguvu ya kutapika! Natuma nguvu ya kutapika! Haya, tapika nyama zao. Moja, pili, msaidie, msaidie mama huyo. Natuma nguvu ya kutapika. Nguvu ya kutapika inakuja. Nguvu ya kutapika inakuja. Usizuie, usizuie inakuja. Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sahi. Moja, msaidie mama huyo. Msaidie mama
Chochote kwa jina la Yesu, chochote kwa jina la Yesu Kristo, chochote
Tapika. Tapika mairizi yao. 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 Tapika mairizi yao hayo. Hayo mairizi tapika. Haya kukomboani sasa.
katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakomboa maisha yako. Nakomboa. Hebu pita mama huyo. Nakomboa maisha yako. Nakomboa maisha yako. Nakomboa maisha yako. Nakomboa maisha yako. Ramasekepa. Nipe maji hayo. Nyosha mikono kwa juu.
Ndani ni kama mnakaa kama mashindano.
Ndio. Ndio.
Mnashindana.
Ndio.
Mwanangu, kubali kubadilika. Umeelewa mwanangu? Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Nataka nikusaidie hicho kitu. Kubali kubadilika. Mengine tuongee ofisini. Sema Baba, katika jina la Yesu, unipe neema na rehema na baraka zako ziwe juu yangu.
Baba, katika jina la Yesu, unipe rehema na neema na baraka zako ziwe juu yangu.
Unifungulie malango katika jina la Yesu.
Unifungulie malango katika jina la Yesu.
Nataka niongee na wewe mwanangu, wewe uliotoka Katoro.
Simama.
Katoro ya wapi? Izimbia. Izimbia Katoro. Umesema mwanao amekaa muda gani akiwa hivyo?
Ina maana sasa hivi ni miezi 6 tangu ameugua ugonjwa.
Miezi 6. Na hospitalini walikwambiaje?
Hospitalini waliniambia ni degedege ndio inamsumbua, lakini bado hawajaona kianzilishi cha degedege. Maana kuja kukamatwa na degedege anakuwa hana homa wala hana malaria.
Sio degedege hiyo mwanangu. Sawa? Sio degedege hiyo. Hebu simamisha mtoto nikuonyeshe kitu. Wewe simama wewe. Naongea na wewe mwenye shati jeupe.
Simama.
Unaona mtoto huyu? Nika anafanana kama mwanao. Mwanao anatembea atembei. Anakaa hakai. Mchungaji kama amehubiri kitu umemuelewa. Amesema hivi, usidhani wote wanaokuja kushika mtoto wako wote ni wema. Na bibi mmoja alikuja akashika mtoto wako na chanzo cha mwanao kugua kianzia pale.
Ndiyo.
Sio degedege. Hata ukitafuta vipimo vya sayansi ukapima ugonjwa mtoto utaonekana. Nakwambia lili ugonjwa mtoto utaonekana. Ila katika ulimwengu wa roho hauna tofauti na ugonjwa ulio baba huyu uliyemsamisha yule. Mtoto wako usipomshughulikia kwenye ulimwengu wa roho, hata kukaa hatokaa, hata kusema hatosema, kwa sababu ni mtoto mwenye kibali. Mtoto wa kiume akizaliwa kwenye familia anakuwa amezaliwa kwa kusudi, na kusudi lazima liharibikiwe.
Yes. Yes, amina baba.
Tena bahati mbaya mweupe kama huyu, eti mweupe kama wewe.
Yes.
Mwanangu sikiliza, nikaa chini nitakusaidia. Lakini mwanao namuona, simama, namuona, simama. Ninamuona kuna sehemu amemfunga kamba mgongoni, hii uti wa mgongo umefungwa, hawezi kukaa. Na usipopambana naye, umetoka Katoro, Izimbia, umekuja kwa neema. Nataka nikusaidie, mtoto wako hatopata tena degedege. Nitakuombea, nitakwambia cha kufanya. Lakini namuona bibi aliyemshikilia mahali pamoja amesema haiwezekani. Baba amesema hivi, unapokuwa umepeka ujauzito, ile tumbo inaanza kushia tumboni na watu wanaiangalia tumbo, wanataka waiharibu.
Yes, amina baba.
Kaa chini.
Ndi bibi.
Tena umejibadilisha.
Ogwo ndija tuli mbangi muno.
Mwimbangi.
Ogwagenzere yasigara munye bibi. Ow'omwana.
Mlezi wa mwana.
Tuli mu 5 na 5.
Mulienda. Muli batano itano.
Ejo bano komorola kimo nkigenda kimo nkigenda.
Wewe Freemason warugireyo.
Ndiyo kutenkiriyo.
Tokiriyoko. Oli bibie bakwetowa.
Sarume.
Sarume. Sarume bado liona no muliro. Ahora ashuntama no muliro. Ngukuoki yako.
Neno nalileta madhabahu kunyo.
Ehe.
Kufunja madhabahu gange gakuzibu n'eiguru n'ensi.
Ehe.
Ndi kakaikuru abona.
Olikakaikuru?
Abona.
Olikakaikuru?
Abona.
Olikakaikuru abona.
Abonara.
Wanka.
Bugabo.
Bugabo. Bugabo muroga.
Ncheje tindoka.
Nokoraki.
Nina madhabahu.
Noli abantu.
Nino ndi mtambi.
Noli abantu.
Che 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 che.
Notamba.
Nani ntambira abana bijoka.
Obi. Tambira abana bijoka. Alafu nobalya.
Nina buntu bonkukorakora.
Nokorakora. Nomigamigamu. Ombana. Ombujoka. Nomima.
Ekijoka kiyango.
Ehe.
Okibazenye.
Ekike.
Ekijoka ekike.
Ehe.
Okibazenye.
Ehe.
Ninye nkimanya.
Niwe okimanyi. Mbore. Nankwesi.
Nerete neno.
Nderi yawo.
Navunja kesi yangu mwana.
Oyu nosigara mkere. Twabinga Jovini. Twabinga Jovini.
Agamba tuli mu 5 na 5.
Nagamba twabinga Jovini.
Nija komorora momo.
Sembise iwe. Chomoka, achia maneno yako.
Jesus.
Unajua kwa Kireki kuna maelekezo ya kinabii mtu akikwambia ukayafanya unabarikiwa. Yule aliyekuwa ameugua ukoma ni nani? Aliambiwa ajitumbukize mara saba kwenye kisima.
Naam.
Naaman alikuwa ni mfalme tena mwenye heshima.
Yes.
Majeshi yanasimama nyuma yake, anaongoza msafara.
Ndio.
Akaenda kwa nabii akazungumza hivi, nabii akamwambia nenda ukajioshe kwenye kisima mara ngapi?
Mara saba.
Kasika, yaani mimi natoka huko kote bado hakuna visima vya maji. Lakini mwanajeshi maskari akasema kweli ni jambo gani angekwambia zaidi ya hili, sio kwani usingelifanya. Sio fanya tu. Sasa bado kile ambacho ulitu ukaja Jumapili ya leo, nitakwambia kitu cha kufanya
Ndio. Yes, amina baba.
na Mungu atakutetea.
Ndio.
Na kila chimbuko la ugonjwa litafutika.
Amina.
Kwa sababu umetii, umekuja tayari, haya mafuta ambayo hapa yatakufunika juu yako.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako leo.
Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako leo.
Pata ujauzito ndio kilimweta hapa. Lakini juzi alinitumia message, baba, nashukuru Mungu, kitu ambacho nitafuta miaka 3 sasa na ujauzito wa miezi 2.
Yes, amina.
Ninamtafuta hapa hayupo. Japo kwa alisema babu usiniongee mpaka nitakapoona matokeo zaidi. Ana miezi, lakini sasa angalia shambulizi alipata kuanzia jana. Tumbo limemsumbua vya ajabu. Nataka kuharibu kile kizazi. Babu yake akamjia kwa ndoto, akamwambia hivi, unajidanganya bure, utomzaa huyo mtoto. Kwa ndoto. Ndio kile nikamwambia mtu asimame na sadaka ya kuvunja madhabahu. Ile ni madhabahu ya babu yake. Anamwambia huwezi kuzaa mtoto kwa sababu nilipokula mahari ya kwako mimi hamkunipa. Kwa ndoto. Akaambia baba, mimi nimeshangaa. Mzee ameniitia, akamwambia sasa sikia nikwambie, hela msimpelekee, ile hiyo hela ilete madhabahuni, tutaomba na Mungu atasimama katika jina la Yesu aliye.
Amen baba.
Halo.
Amen.
Inawezekana.
Ndio.
Hakuna yasiyowezekana.
Ndio baba.
Amini tu.
Amina.
Niendelee au nisi?
Endelea.
Sasa je, madhabahu mtazivunja saa ngapi bwana?
Yes, amina baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mzee.
Simama.
Mungu akubariki sana. Unaendeleaje? Tunamshukuru Mungu. Ile hali kuna hatua naiona. Mungu akubariki sana. Sasa ukisema kwa sababu kitu hiki nataka kujua, naongea baadaye ofisini. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, nimekimbilia hii madhabahu, nisiaibike, nikombolewe, nifunguliwe, kila vifungo vyote, niwe huru kabisa katika jina la Yesu.
nimekimbia hii madhabahu, nisiaibike, nikombolewe, nifunguliwe kila vifungo vyote, niwe huru kabisa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi makubwa kwa Bwana.
Yes, amina, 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 amina. Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Yes, amina.
Wanakuleta umebeba, unarudi nyumbani unatembea.
Yes. Yes.
Sisi maombi yetu hatuiti wazee wa kanisa na mashemasi, hatuhitaji kufunga na kuomba.
Yes, amina. Yes.
Ni saa hiyo hiyo umepona, saa hiyo hiyo.
Unapona. Ya, mshangilie Bwana kwa makofi. Piga vigelegele mbele za Bwana. Piga vigelegele mbele za Bwana. Natamani nisikie vigelegele. Tashuka kama radi wewe. Amina.
Naomba niweke maelekezo ya wiki hii.
Ndiyo baba.
Jumatano tunashughulikia miguu, Jumapili tunashughulikia mikono, Jumapili tunamaliza na uso.
Ndiyo. Yes, amina. Yes, amina.
Jumapili usiache hata mpangaji wako.
Ndiyo.
Jumapili usiache hata mfanyakazi wako.
Amen. Yes, amina baba.
Tunakwenda kukanyaga mafuta ya mpenyo na baraka.
Yes, amina baba.
Jumapili tunakanyaga mafuta ya mpenyo na baraka.
Amen. Ndiyo.
Utapenya katikati ya maadui.
Yes, amina baba.
Habari yako, nazungumza na wewe.
Simama.
Wewe. Habari yako? Uko vizuri? Umetokea wapi? Mreba sehemu gani? Wapi? Niseme na maisha yako. Niseme na maisha yako. Nataka niseme na wewe. Mtoka kwenye meki niseme na wewe, nikusaidie kitu kimoja ambacho Mungu ananiambia niseme na wewe. Changamka basi au niache nikuache.
Au nikuache?
Amina.
Niseme na wewe. Unaitwa nani?
Goodluck Gaspari.
Goodluck Gaspari.
Ndio.
Unanifahamu?
Hapana.
Uliwahi kuniona?
Hapana.
Namba yangu ya simu nayo?
Hapana.
Hauna.
Sina.
Niseme na maisha yako.
Ndio.
Niseme na maisha yako.
Amina.
Kuna kitu kinakusumbua miaka yote. Hapa ulipo mpaka sasa unawaza kitaishaje?
Ndio.
Naona roho inayokunywa damu yako. Kila tundu linatoa damu.
Ndio.
Na damu hiyo imetoka kwenye mwili wako.
Ndio.
Naomba niambie damu zimetoka kwa muda gani kwako?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yes, Professor.
Piga Yesu makofi makubwa kwa Bwana.
Chapa, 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 chapa.
Ninaiona roho inayokunywa damu yako. Na mwaka ukifika wa maagano unakufa unaondoka.
Amina.
Huyo ni nani kwako? Huyo ni nani kwako huyo? Huyo. Nani kwako?
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Mtoto wako simama. Au niwaache kwanza. Kaa chini waache kwanza.
Baba, saidia, saidia.
Kaa chini waache kwanza. Hawajachangamka watu.
Amina.
Saidia baba.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Amina.
Yuko roho inayokushikilia kunywa damu yako. Na usipopambana muda ukafika, naiona damu zako zinanyweka na zinakwenda kwenye madhabahu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Anayeshikilia damu yako yuko katika madhabahu, ameshikilia madhabahu. Wewe uko kwenye agano umeshikiliwa.
Ndio.
Na mimi sikujui, nijua wakati nimesimama Bwana akaniambia kuna mtu mmoja yuko hapa ananyweka damu zinakauka kabisa, damu inaisha. Hata hapo mtu akikuona kabisa hauko sawa.
Ndio.
Lakini ukitembea barabarani unaonekana wewe ni mzima, unaonekana haujaugua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana ananiambia majira ya kufungua ni sasa. Hautarudi nyumbani kama ulivyofanya.
Yes, amina, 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 amina.
Bwana atakuponya kwenye madhabahu.
Amen.
Nataka nizungumze na wewe leo.
Amina.
Inawezekana Mungu amekuita kwa wakati. Nataka niseme kitu kimoja.
Amina.
Yes.
Katika hii madhabahu watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamepona, waliomkimbia Mungu wamepona, baraka zimeonekana.
Amina. Amina. Amina.
Huyo ni mwana mtoto wako wangapi?
Wa pili
Mtoto wako wapi? Wa kwanza yuko wapi?
yuko Ilemela,
Yuko ile imani anafanya nini?
yupo tu.
Yupo tu. Maisha yako na maisha ya watoto wako yote yanafanana.
Amina. Naomba nisaidie.
Au jamaa unamfahamu huyu?
Yes, yes.
Ninamfahamu. Kuna mtu anamfahamu hapa? Ni siku yake ya kwanza, si ni kweli? Mliwahi kumuona? Mungu ameniambia msaada wako uko kwenye hii madhabahu.
Amina, amina, amina. Nisaidie.
Nakwambia hivi, Mungu ananiambia nguvu zako zitasimama kama utamwamini Mungu tunayemtumikia.
Amina. Amina.
Otherwise ukubali 2027 wakuzika.
Mungu nisaidie.
Hayo makofi siendelee. Yaani amnishawishi.
So,
Mateso unayoyaona, nahitimisha.
ndio.
Mateso unayoyaona katika maisha yetu, chochote unachokiona leo, nataka nikwambie, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio. Ni hekalu la
Hatukuumbiwa mwili uwe wa magonjwa.
Ndiyo Baba.
Mungu anajivuna kwa ajili ya mwili wako,
Yes.
Ndio.
maana anaweza kutumia mwili wako akamzaa Yesu.
Yes.
Ndio.
Alimtumia mwili wa Bikira Maria akamzaa Yesu.
Yes.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hekalu.
Yes.
Mwili wako umebeba heshima ya Mungu.
Yes.
Mwili wako ni hekalu.
Yes.
Yes.
Mwili wako ni mahali Mungu anaishi.
Yes.
Anaishi.
Kwa nini haya yanakupata?
Kwa nini?
Leo ninatamka, kama kuna magonjwa ya aina yoyote
Ndiyo Baba.
Yes.
yaliyowekwa kwa njia yoyote ya kichawi ama yoyote yaliyotumwa, leo ndiyo mwisho.
Ndio. Yes.
Leo ndiyo mwisho.
Chamoke.
Tamka mwisho.
Chamoka.
Tamka mwisho.
Mwisho.
Chochote kilicho ndani yako, tamka ni mwisho.
Ni mwisho.
Chochote kilichofungwa kwako, tamka ni mwisho.
Ndio. Ni mwisho.
Tumechoka kuishi maisha ya kulialia kila wakati.
Tumechoka. Ndiyo Baba, tusaidie.
Bwana akakubebe.
Anibebe.
Leo naomba kufungue leso.
Ndiyo Baba.
Leo akufungue mikono yako.
Fungue.
Leo afungue miguu yako.
Yes.
Leo afungue mikono yako.
Yes.
Oh, ninaona watu waliokuwa wamebeba baraka zako, waliokuwa wamebeba uzima wako, waliokuwa wamebeba uzima kwa ajili ya
Ndio, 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 ndio. Ndio baba. Ndio baba. Yes.
Ndiyo Baba.
maisha yako. Bwana akakusaidie.
Yes.
Nafunguka.
Bwana akakusaidie.
Yes.
Mungu akakusaidie.
Nafunguka.
Ninatamka kama mtumishi wa Bwana leo, Bwana akakuinulia watu wakusimama upande wako.
Pokea. Pokea.
Samsoni akamwambia Mungu, imetosha, nipe kanguvu kidogo, nipe kanguvu kidogo, niwalipize maadui zangu, nipe kanguvu kidogo, nikawakatilia mbali walionitesa.
Ndiyo. Imetosha. Ndiyo. Lipize. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Ninaona nguvu zikija kwako, ninaona watu wakija kwako.
Yes. Baba, napokea, napokea.
Yeyote aliyesimama Chochote kilichonenwa, kama walinena maneno ya kukutoa, kama walinena maneno ya kukuchonganisha, ninaona vitu vikifunguka, ninaona vitu vikifunguka.
Yes. Yes. Ifunguke. Yes, ifunguke Baba.
Barikiwe sana. Usikate tamaa kwa yale unayoyaona.
Ndio, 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 ndio.
Yumkini wengine wanaona giza, yumkini mbele imetamkiwa mambo ya ajabu, yumkini watu wengine wamesema haitawezekana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio Baba. Ndio.
Ninakwambia katika jina la Yesu Kristo inawezekana.
Nakuwa.
Ubarikiwe mama. Ninakwambia katika jina la Yesu Kristo inawezekana.
Kuwa Baba.
Oh, sema pamoja nami, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nimechoka sana na mateso, nimechoka sana na mateso, nimechoka sana na kuonewa, nimechoka sana na kudhulumiwa.
Pasuka. E Bwana Yesu, kuanzia sasa nimechoka sana na mateso, nimechoka sana na mateso, nimechoka sana na kuonewa, nimechoka sana na kudhulumiwa.
Wamedhulumu afya yangu, wamedhulumu afya yangu, wamedhulumu haki yangu, wamedhulumu maisha yangu, wamedhulumu ndoa yangu.
Wamedhulumu afya yangu, wamedhulumu afya yangu, wamedhulumu haki yangu, wamedhulumu maisha yangu, wamedhulumu ndoa yangu.
Kila yeyote aliyehusika, aliyeweka kifungo ndani yangu, ninatamka kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, naomba usimame kwa miguu yako.
Kila yeyote aliyeweka kifungo ndani yangu, kuanzia leo, Amina Baba, amina, amina.
Kilichofunga magonjwa ya mwili, kilicholeta matatizo, Bwana kakuweka huru leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, amina. Amina, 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 amina. Yes, amekuwa, imekuwa, imekuwa, imekuwa kubwa Baba.
Sikiliza, ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 18 mpaka wa 22 utasikia habari za Samsoni na Delila. Samsoni ni mnadhiri wa Mungu.
Ndio.
Samsoni alikuwa anaongea na Mungu. Samsoni akamwambia Mungu, nimetosha, nimeteseka, wamenifunga vifungo vya shaba, wamenitoboa macho Mungu wangu, lakini saa imefika, nipe asili kidogo, zangu zipate kuoka, ili niweze kuwalipiza maadui, hata kama nikifuata nife.
Amina, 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 amina. Yes. Iya Baba, ndio. Iya Baba. Baba. Iya. Iya Baba. Iya Baba yangu. Baba.
Nataka tumwambie Mungu, potelea mbali yote waliofanya, lakini hata walioniroga kama ni shangazi afe.
Ndio. Ndio Baba. Ndio. Afe.
Biblia inasema usimwache mchawi aishi, na Biblia mahali pengine inasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo.
Ndio Baba. Hakuna.
Mimi nilifika mahali nikasema hata kama ni mama yangu.
Ndio. Ndio Baba.
Mwanadamu hufungwa katika maeneo matatu. Anafungwa katika miguu, anafungwa katika mikono, anafungwa katika uso.
Ndio.
Vyote hivyo vipo katika mwanadamu, na ni vifungo ambavyo vileta baraka na maisha ya mtu.
Ndio.
Miguu ikifungwa huwezi kutembea kutafuta.
Ndio Baba.
Miguu ikifungwa huwezi kuendelea.
Ndio.
Mikono ikifungwa huwezi kumiliki fedha. Mikono ikifungwa huwezi kumiliki chochote. Macho yakifungwa nyota yako haionekani. Leo natangaza leo funga maisha yako kuanzia leo. Maisha yako yanafunguka kuanzia leo. Mikono yako inafunguka kuanzia leo. Miguu yako inafunguka kuanzia leo. Maisha yako yanabadilika kuanzia leo. Waliokutangazia mabaya wataondoka wao. Wewe utaishi miaka yote. Natangaza tangazo la kimbingu. Nenda ukafanikiwa kwenye maisha yako.
Amina, amina.
Nenda ukafanikiwa kwenye biashara.
Kuwa.
Nenda ufanikiwe kwenye mwili wako. Nenda ufanikiwe kwa mikono yako. Waliofunga mikono yako wakafungwa wenyewe. Bwana akupe nguvu kidogo kama Samsoni. Bwana akupe nguvu kidogo kama Samsoni. Uwapige maadui zako, uipige madhabahu iliyokushikilia. Ami madhabahu ikapigwa mchana usiku. Shangilia kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Hello. Ninatamani watu watulie, niseme kile Mungu alichoniambia. Natamani utulivu wa kutosha.
Amina.
Hello.
Amen.
Utulivu usichukue nafasi yake.
Ndio.
Leo hautotoka hapa kama ulivyokuja.
Amina.
Mungu utembea au Mungu huachilia uponyaji wake katika njia tofauti.
Amina.
Usipopona katika neno, lakini jambo la kwanza lazima upone kupitia neno.
Amina.
Na neno linakupeleka kwenye muujiza wa pili, kwenye huduma ya deliverance.
Amina.
Lakini cha kwanza ni neno. Kwa kama umekuja kanisani, jitahidi una sehemu ya kuandika. Haleluya.
Amina.
Sasa tutakaposimama kushughulikia madhabahu, tumeshagusia huku tayari.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hicho kipindi kina shida.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ninachozungumza, jiandae tayari.
Niambia nilikwambia kwa ndoto, akaniambia nilikwambia uende Busimbe sehemu fulani na maeneo fulani.
Anakuelekeza kwa ndoto, lakini ndio. Ndio. Ndio.
Kweli tukaamsha kesho yake na mwanangu, nikamwambia hebu tuende Busimbe, sitaenda kwa mganga, nitazunguka hata kama ni makanisa 10, lakini lazima nipate uponyaji kwa Mungu.
Ndio.
Kweli tukapanda chombo cha usafiri, tulichokipanda nikamuuliza bodaboda, mimi naenda Busimbe, lakini sijui kanisa liko maeneo gani na wala sijui mchungaji anaitwa nani.
Ndio.
Yule bodaboda akaniambia yawezekana ni mchungaji ninayemjua mimi anaitwa mchungaji Mwamba. Nikamwambia simjui jina na wala sijui kanisa lilipo, aliyenielekeza sijui halipo na wala sijapata muumini yoyote.
Ndio. Ndio.
Akaniambia twende nikupeleke. Akanileta mpaka mahali hapa.
Ndio.
Mwanangu aliombelewa na mwanangu anaendelea vizuri.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Ndio maana ninacheza na furahia, japo nina kipindi kirefu sijafanya mazoezi na kama miaka miwili, nina kama na miezi kadhaa.
Miwili.
Kwa hiyo mazoezi ya kuimba nilikuwa nimesitisha, lakini kwa nguvu za Mungu nimeweza kucheza.
Ndio. Ndio. Pigie Yesu makofi makubwa kwa Bwana. Kwa mtoto anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Alikuja hapa ili mwanae afanye nini? Aombewe, alafu kuna kuombewa na usipone. Si kama mnanielewa? Kuna kuombewa lakini yeye anataka aombewe alafu afanye nini? Na ameombewa na amefanyaje? Abebe aweze kuja kwenye maombi. Jamani, Mungu amefanya vitu wanangu. Alafu yetu tunaenda kanisani pale EPAG. Yetu anasema sisi tunaombea mafuta na maji, sisi ni wajinga. Hawajui wanachokifanya wale. Alafu huyu mama ni kama amesikia kitambaa changu. Akasema sasa huyu hajui. Haleluya. Haleluya. Vitambaa vinaponya, nikwambia mwanangu. Mafuta yanaponya katika jina la Yesu. Maji yanaponya katika jina la Yesu. Watake wasitake tutayatumia. Watake wasitake tutayatumia. Kwa kuwa yanaleta matokeo, lazima tuyatumie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapa nisile muda waimbaji baba. Haleluya.
Amen.
Watake wasitake kitaeleweka.
Ndiyo baba, lazima kieleweke baba.
Watajua katika mji wa Bukoba yuko mwamba.
Yes, amina.
Watu watajua tu kwa yuko mwamba, yuko Busimbe.
Yes. Ndiyo. Amina baba.
Wataelewa tu, watake wasitake, watajua nimekuja kwa ajili yako.
Yes baba. Lazima kieleweke baba. Ndiyo. Yes, amina.
Bwana amenituma kwa ajili yako.
Amina.
Amenituma nifungue maisha yako.
Yes, amina baba.
Amenituma nitangaze mwaka wa Bwana kwako.
Yes, yes.
Amenituma nitangaze mwaka wa piga Yesu wangu.
Amen.
Alafu topa majina.
Yes.
Jina lako litakapotajwa katika ufalme wa mbingu, mbingu itajua.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba piga Yesu makofi.
Yes. Amina, amina, amina. Amen.
Leo nimebarikiwa kwa mwimbaji ameimba kidogo, sijapenda.
Yes, amina.
Wako nione nikiwa salama, nione nguvu yako ikisimama juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Kupitia mtumishi wako nione nikiwa salama, nione nguvu zako ikisimama juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Saidia kusalimia watu wawili.
Kwa kujua kuishi kwangu, kujua maisha yangu, walijua vyema Bwana, niko mbele zako, walijua
Walijua vema Bwana, walijua vema Bwana,
walijua vyema Bwana, niko mbele zako, walijua Baba, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele zako, walijua, haleluya, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele.
Yele.
Siri hii Mungu amewaficha wenye hekima, akawafunulia watoto wadogo ufahamu.
Yes.
Na Biblia inasema katika Wakorinto kwamba amewanyima wenye ujuzi na hekima mambo haya, akawafunulia wajinga kama sisi.
Ndiyo Baba. Amen.